Habari gani watu wangu? Karibu tena kwenye Language Crush Swahili, sehemu ambayo tunazungumzia utamaduni wa Afrika Mashariki, historia yake, mila na desturi, na bila kusahau tunakufundisha Kiswahili pia. Na mimi ni Steve kutoka Nairobi, Kenya.
Ndiyo kabisa, kama unapenda kujifunza kuhusu uzuri wa Afrika Mashariki, watu wake na maisha yao, basi usisahau kubonyeza kitufe cha kujitambulisha, maana tuna mengi ya kujishiriki. Na mimi ni Paul kutoka Nairobi, Kenya.
Ndugu, unatoa sababu tu. Ukweli ni huu. Ikiwa uko na furaha kwenye mahusiano, mitandao ya kijamii haiwezi kuyaharibu.
Kichekesho kabisa, lakini ngoja tuanze mjadala na tuone pande zote mbili.
Ndugu, hiyo ni simu yako?
Hapana, ni picha nyingine kutoka kwa mama yangu kwenye posti ya miezi 3 iliyopita.
Picha ya mama yako? Achana na hiyo. Lakini hebu tuzungumzie mitandao ya kijamii. Inaokoa mahusiano au inayaangamiza kabisa?
Inaangamiza. Hakuna mjadala hapa. Mada inayofuata.
Wewe, subiri kidogo. Huwezi kufunga mjadala hata kabla hujaanza. Mitandao ya kijamii inafanya mahusiano kuwa bora.
Bora, bora kivipi? Imegeuza uchumba kuwa kama mchezo wa mtandaoni wa wachezaji wengi. Badala ya mtu kumakinika kwa mpenzi mmoja, watu wanahusisha vidole tu wakitafuta ngazi inayofuata ya maisha yao ya mpenzi.
Sawa. Lakini kabla ya mitandao ya kijamii, ilibidi mtu akutane na watu uso kwa uso, jambo ambalo lilikuwa ngumu zaidi. Hebu fikiria jinsi ilivyokuwa, lazima uwe mshawishi bila filters, wala muda wa kufikiria jibu bora la maandishi. Ilibidi uwe na mvuto papo hapo.
Ndiyo kabisa. Zamani, kama unataka kumvutia msichana, ilibidi uende umzungumshe moja kwa moja. Siku hizi, unamtumia emoji ya moyo kwenye Insta story, kwenye WhatsApp, kwenye meseji.
Lakini nafanya kazi. Usiniambie hujawahi kutuma DM.
Naam, labda mara moja au mara mbili. Lakini hiyo ni tofauti, Steve.
Tofauti? Tofauti kivipi?
Kwa sababu nilikuwa mheshimu, sikutuma hei kila siku kwa mwaka mzima kama spika wa motisha.
Sawa, lakini mitandao ya kijamii imefanya uchumba kwa kuwa rahisi. Unaweza kukutana na watu wa nje na mzungumko wako wa kawaida. Ukutane na mtu anayependa mambo yanayokufurahisha kama wewe.
Oh, kweli. Na imekuwaje? Watu wanapanga mahusiano kwa vibes badala ya uhalisia. Unapenda pizza? Naam, napenda pizza. Roho zetu zimeungana. Kaka, kila mtu anapenda pizza?
Sawa. Sawa. Lakini mitandao ya kijamii pia inasaidia wanandoa kuwa karibu. Fikiria mahusiano ya mbali. Zamani ulikuwa na simu za gharama kubwa na picha moja tu, isiyo na muonekano mzuri mwenye pochi yako. Siku hizi unaweza kufanya video call, kutuma ujumbe wa mahaba na kushiriki matukio hapo ya hapo.
Naam. Na pia unaweza kuona mpenzi wako akipenda picha za ex wake za mwaka 2017 saa 8 za usiku. Mtandao ya kijamii haisaidii tu mahusiano, inafanya watu wawe wapelelezi tu.
Sawa. Sawa basi. Lakini uchunguzi mdogo wa mtandaoni haujamdhuru mtu yoyote.
Mdogo, watu wanachunguza timestamps. Wanaangalia nani alitoa maoni wa kwanza. Wanachambua mwangaza wa picha kuona kama ilipigwa siku moja na nyingine.
Hiyo sio tatizo la mitandao ya kijamii. Hilo ni tatizo la watu wenyewe.
Hapana, ni mtandao ya kijamii inawapa zana za kuwa na wazimu. Zamani, kama mtu anakuwa na tabia ya kutia shaka, ulikuwa na tumaini tu. Sasa, unafungua Instagramu na una shahidi upo hapo moja kwa moja.
Lakini, si hiyo ni bora? Kama mtu anakudanganya, angalau sasa unaweza kumpata badala ya kupoteza miaka katika mahusiano mabaya.
Oh, sasa mahusiano yanahitaji uchunguzi wa kidijitali. Iko wapi imani?
Ati imani? Ndugu, imani ilitoweka mara watu walipotambua WhatsApp ina last seen.
Hicho kitu kimeharibu mahusiano zaidi ya usaliti. Mbona ulikuwa online lakini haukujibu meseji yangu? Dada, nilikuwa nasoma memes.
Haya, nakubali hiyo. Lakini bado, mitandao ya kijamii inawaruhusu watu kuonyesha mapenzi kwa njia ambazo hazikuwepo zamani. Kuposti picha tamu, kuandika maneno mazuri ya moyo. Hiyo haikuwa zamani.
Maneno ya moyo, unamaanisha yale yale yanayorudiwa kila maadhimisho ya mahusiano. Siwezi kufikiria maisha bila wewe. Kaka, uliandika maneno yale yale mwaka jana na sasa unachumbiana na mtu mwingine.
Sawa, nakuona. Lakini bado, kuna watu wanaopenda kuonyeshwa hadharani. Inawafanya wahisi kudhaminiwa.
Oh, sasa nisiposti mpenzi wangu? Ninaficha kitu? Labda napenda faragha. Labda sitaki shangazi yangu wa kijiji ajue hali yangu ya mahusiano.
Hapana ndugu. Sasa hutaki wasichana wengine wajue umechukuliwa?
Uongo! Naamini mapenzi yanapaswa kuwa ya kweli, sio ya maonyesho. Watu wanaposti kila undani wa mahusiano yao mtandaoni. Na wakiachana, puf, picha zote zinatoweka kama eneo la tukio baada la upelelezi.
Naam. Na ungeacha picha za ex wako mtandaoni?
Hapana, lakini huo ndio ukweli. Kama mahusiano yalikuwa halisi, huhitaji mtandao wa kijamii kuyathibitisha.
Sawa. Lakini tukubali kuwa mitandao ya kijamii inawasaidia watu kuunganishwa. Apps za uchumba, marafiki wa pamoja wa Instagram, hata wapenzi wa TikTok.
Oh, kweli. Na wangapi kati yao wanafanikiwa? Watu wanachumbiana kwa content, si mapenzi ya kweli. Couple goals, leo akaunti ya TikTok imefutwa kesho.
Lakini Paul, kuna wengine wanafanikiwa. Watu wamewahi hata kuoana kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Na watu pia wameachana kwa sababu yake. Like moja isiyofaa, komenti moja ya ajabu na uhusiano umeisha. Mbona umependa picha ya huyo msichana? Kaka, ilikuwa recipe.
Ndugu, unatoa sababu tu. Ukweli ni huu. Ikiwa uko na furaha kwenye mahusiano, mitandao ya kijamii haiwezi kuiharibu.
Isipokuwa inapoyaharibu. Watu sasa wanalinganisha mahusiano yao na yale yasiyo halisi wanayoona mtandaoni. Unampeleka mpenzi wako sehemu nzuri kula, lakini kwa sababu sio dina ya juu ya jengo huko Paris kama Jessica alipelekwa, basi hujui mapenzi.
Oh. Sasa ni kosa la Jessica. Labda unapaswa tu kuongeza juhudi.
Kaka, najaribu, lakini siwezi kushindana na mabilionea wa Instagramu.
Sawa Paul, tumesikia. Watu wangu, mnaonaje? Mitandao ya kijamii inasaidia au inaharibu mahusiano? Tuambie kwenye sehemu ya maoni.
Na usisahau kubonyeza like, kujitambulisha Na kuwasha arifa.
Watu wangu, kama uko kwenye mahusiano ambapo kupenda posti ya mwanamke mwingine ni kutongoza,
Basi tu tazama kwa ukimya.
Watu wetu, hilo ndo video la leo. Asanteni sana, tunawapenda.